What a joy it is to be here in the beautiful country of Tanzania.
Ni furaha iliyoje kuwepo katika nchi hii nzuri ya Tanzania,
What an overwhelming experience to be on the continent of my ancestry and in this part of the world. This is my first time here, but I guarantee it's not going to be my last.
na ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa fursa ya kuwepo katika nchi ya mababu zangu. Ni mara yangu ya kwanza kuwepo hapa, lakini niwahakikishie haitakuwa mara yangu ya kwanza, nitaendelea kuja.
And we've come with a few of our members of our Rod and Staff Ministries here from the U.S. We're coming from California, Illinois, and Texas.
Tumekuja pamoja na timu kutoka huduma yangu ya Ron Ministries ambayo tumetokea maeneo ya Texas, Houston na maeneo mengine mengine kwa ajili ya kuja hapa.
And so we're going to be here throughout the week. We're going to be promoting the crusade.
Amaliza. Okay. Oh.
We're going to be here throughout this week promoting the crusade.
They want you go because of the time, go for it. I won't interpret. Go ahead.
Okay.
Yeah.
And so we're looking just for God to make a mighty move in this place for the people of God. We also have my baby sister here, Dr. Cherie, is going to be conducting with the medical staff here. We'll be doing health screenings. Then Pastor Apostle Cassandra Scott is going to be doing a prayer clinic on Saturday. And I'm telling you, we're looking to have a tremendous outpouring of God's Spirit that this city, Dar es Salaam, Tanzania, will never be the same, because the Bible says that in the day of God's power, the people will be willing. And so that those that hunger and thirst after righteousness shall be filled.
Amen.
So we're looking for an outpouring like never before. And we are just so excited to be here.
Amen.
God bless you. I love Tanzania.
Kwa ajili ya kuhubiri Injili. Tutakuwa na mkutano wa Injili kwa muda wa siku tatu katika viwanja vya pale TTCL Kijitonyama. Lakini hajaja tu hivyo na timu hiyo ya hao wahubiri, lakini pia amekuja na dada mmoja ambaye ni mtaalamu daktari, ambaye tutakuwa na wakati wa siku mbili ambazo Watanzania mnakaribishwa. Watanzania mnakaribishwa kuja katika viwanja vile vya pale TTCL. Kutakuwa na uchunguzi wa matibabu na magonjwa mbalimbali kwa bure kabisa. Kwa hiyo ana furaha kwamba atakuwepo hapa kwa hizo siku tatu za tarehe 20, 21 mpaka na tarehe 22 kwenye mkutano wa hadhara, na zile siku mbili za mwanzo 20 na 21 zitakuwa ni siku ambazo zitakuwa za kutizamwa kidaktari. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa katika viwanja, tuendelee kuchukua nafasi hii. Niwaombe tu Watanzania wenzangu, mimi nimetokea Mwanza, kilomita 1200 umbali wote huo, nimekuja kwa ajili ya hili kongamano. Changamkieni hizi fursa. Ni fursa ambayo inachukuliwa na watu wote, ni fursa ambayo wamekuja madaktari, atashirikiana na madaktari wetu hapa nchini na mambo yote yako sawa. Msikose kuja kwenye hiyo kongamano, utakuwa ni wakati mzuri. Kwa hiyo amesema anaipenda sana Tanzania, anategemea kumwona Mungu akifanya mambo makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana.